Tuko hapa Dodoma, nimeita taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ili tuweze kuwa na mjadala wa pamoja, lakini kupeana maelekezo. Ni kwamba kwanza nashukuru wakati kabla sijawa naibu waziri wa kilimo nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na uwekezaji. Kwa hiyo Wizara ya Viwanda na Biashara ni wizara ambayo nilipata muda wa kuifahamu fahamu. Kwa hiyo nimepata mahali pazuri pa kuanzia. Changamoto kubwa ambayo niliona kipindi kile ni hali ya taasisi kufanya kwenye silos, yani kila mmoja anaangalia kwenye eneo lake na matokeo yake kunakuwa hakuna mkakati wa pamoja au coordination ya pamoja ya taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa mahali nilipoanzia ni kuwaita wote na badala ya kila taasisi kuwasilisha mikakati yao kwangu, nimewaelekeza kwamba wote tukae na kila taasisi isikilize mikakati ya mwenzake. Kama kuna fursa ya kushauri, ushauri huo utolewe, ili baada ya kutoka hapa, yani siku mbili ambazo tumekaa hapa Dodoma, basi maelekezo ambayo tutapeana tuende moja kwa moja kwenye utekelezaji. Lakini kikubwa kwenye utekelezaji huu ni kukidhi matarajio ya Watanzania na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais wetu anazidi kutupa kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha Tanzania tunajenga uchumi fungamanishi, uchumi ambao unaunganisha kilimo na viwanda ili tuweze kuwainua Watanzania walio wengi ambao ni wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo, wenye viwanda vidogo kwenda kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo kikubwa, azima kubwa ya wizara yangu ni kujikita hapo kufungamanisha kilimo na viwanda, na tumepata mahali pazuri pa kuanzia, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kile kikao chake cha wafanyabiashara kutoka maeneo yote ya nchi imekuwa ni mwanzo mzuri wa kwangu mimi kujikita katika kutatua changamoto za wafanyabiashara na wenye viwanda hapa nchini. Kama mlivyoona tarehe 13 mwezi huu, bajeti ya serikali, bajeti kuu ya serikali, utekelezaji wa blueprint umeanza. Kuna kodi, kero na tozo 54 tayari zimeshatolewa baada ya Mheshimiwa Rais kuelekeza haraka iwezekanavyo kero za wafanyabiashara na wenye viwanda tuanze kuzitatua. Kwa hiyo serikali sikivu kuna hizo kodi kero 54, lakini kama nilivyosema awali, kuondoa kodi kero ni hatua moja, lakini changamoto hii ni two sides of the same coin, yani sarafu yenye sura mbili. Sura ya kwanza ni hiyo ya kuondoa kodi kero, lakini sehemu nyingine ya coin ni mindset ambayo lazima watumishi ndani ya serikali tubadilike. Mindset hii ndio inalalamikiwa sana na wafanyabiashara na wenye viwanda. Azma ya serikali sio kudhibiti au kudhibiti kuliko kupitiliza. Azma ya serikali ni kuratibu na kufacilitate viwanda viweze kufanya kazi vizuri, viweze kushamili katika majukumu yao ya uzalishaji, biashara ziweze kushamili. Kwa hiyo sisi, jukumu la sisi watumishi ni kuratibu azima hiyo iweze kutimia, na kadri tunavyoiratibu vizuri viwanda hivi na biashara hizi zikakua, ndipo zitaweza kutengeneza ajira kwa Watanzania, ndivyo zitaweza kulipa kodi za serikali kuu, ndivyo zitaweza kulipa mapato ya halmashauri. Kwa hiyo kama nchi kwa pamoja ndivyo tutaweza kusonga mbele. Kwa hiyo mimi jukumu langu kubwa kama waziri wa viwanda na biashara ni kuhakikisha nasimamia haya, na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara na watumishi ambao wako chini ya wizara yangu lazima tuwe mfano wa kutekeleza haya niliyoyasema. Tu facilitate lakini tusifrustrate viwanda na biashara nchini. Lakini sambamba na hili tuna jukumu la kuhakikisha tunaboresha mazingira ya biashara za kimataifa ili mitaji tunayoitafuta, teknolojia tunayoitafuta, Ile ambayo haipatikani nchini basi tuipate kupitia partnerships ambazo biashara na viwanda vya hapa nchini vinaweza kuingia ubia na biashara na viwanda maeneo mengine ya dunia, kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo nitaviwekea msisitizo sana ni kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara za kimataifa. Na Sabasaba ya mwaka huu mtaona tutaanza kuleta mionjo mipya katika kutekeleza malengo haya. Badala ya kuwa na Sabasaba ambayo ni business as usual, tunataka tuangalie namna ambavyo taasisi zetu zitaonyesha kwa vitendo kushughulikia kwa kero za wafanyabiashara na wenye viwanda.